Eh? Au. Bwana hii. Mihogo yangu mama vipi?
Tayari.
Mama, kama kawaida ya buku.
Wewe boda boda. Boda boda. Boda. Wewe, yaani mimi wewe nakudai, alafu unakimbia. Wewe nitakuja kukukamata wewe. Pumbavu wewe. Yaani wewe. Ndio watu unavyomdai, kumbe ndio walivyo. Alafu huyu nitakuja kukukamata wewe. Ah. Yaani wewe bahati yako wewe. Unapita kama hunijui. Wakati wewe mimi nakudai. Mpumbavu kweli wewe.
Baba,
Naam. Marhaba, jambo.
mbona kuna makelele?
Makelele hili nalidai hili. Nalidai hela zangu nyingi tu. Alafu linapita tu linakimbia. Yaani anaogopa kusimama hapa. Yaani huyu ningejua pale anapokaa na siku nikimkamata huyu nitamloga kwanza huyu.
Anapaki hapo tu.
Eh?
Bodaboda yake, kituo chake cha bodaboda kipo hapo tu chini.
Kipo hapa. Mbali sana.
Hapana, sio mbali, ni hapo kona tu hapo.
Nikikunja kona huko. Ndio anakopaki.
Eh.
Yaani huyu sasa hivi namfuata huyu. Yaani mimi ngoja niende mimi. Wewe tapeli. Wewe nyumba. Wewe tapeli umeenda wapi? Ah. Sio umeenda wapi hao? Yaani huyu mpaka nimpate. Wewe tapeli. Uko wapi? Yaani huyu naendelea kumtafuta huyu.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Leta simu yako nikuandikie namba, nikihitaji usafiri nitakucheki.
Ehe, nilikuwa nakutafuta sana, nimekuja mpaka kwako. Nimekutafuta sana. Sasa hivi nataka hela yangu. Nimekutuma kazi hujaifanya mpaka sasa hivi, na ukachukua mpaka shilingi 600. Yaani ukakomba zote hela zangu.
Mbona nipigia kelele afu unajua niko na mteja hapa mzee.
Nakupigia kelele vipi bwana? Kwani mimi wakati unachukua hela yangu, kwani makubaliano yalikuwaje? Naomba hela yangu. Mpaka ukachukua shilingi 600 ukakomba zote hela zangu.
Sasa hela tulipeana hapa, tulipeana kule.
Sasa umezifanyia kazi. Kazi niliyokupa mimi ukaifanya hujaifanya. Na hela bado hujanirudishia. Nakwambia leta hela yangu, unijui.
Wewe unataka kufanyaje sasa?
Eh?
Wewe unataka kunifanyaje?
Na nataka hela yangu unipe.
Hela sina na nimekula na unifanye chochote.
Yaani mimi utanijua ni mimi ni nani?
Hela sina sasa.
Jinsi utakaotaka wewe hela utatoa.
Nimekwambiaje hela sina, afu sitoka hapa sasa hivi niko na abiria ujue.
Wewe. Nakwambiaje? Hela yangu hapa utaitoa.
Wewe unatakaje sasa?
Wewe unataka nini?
Sasa unajua nakuheshimu ujue.
Na niheshimu.
Hela yako hujanigea hapa, tumepeana huko. Usinipigie kelele.
Sasa umenirudishia hiyo hela. We, vipi bwana?
Wa mzee, ujue mimi nakuheshimu. Mimi nakuheshimu ujue.
We?
Mzee, mimi nakuheshimu ujue wewe. Nakuzingua ujue. Nakuzingua ujue. Inuka, toka. Wewe toka, toka hapa. Toka. Toka. Wewe. Endelea kunifuatilia tena uone.
Wewe, wewe. Wewe. Babu kabisa. Nitakuua. Wewe mama. Wewe mama. Afadhali nimekuona. Nilikupa ujumbe wangu. Lakini mpaka leo binti yangu hujanirudishia jibu lolote. Umekwama wapi binti?
Ujumbe?
Naam.
Ujumbe gani huo?
Si nilikwambia kwamba ukamfikishie mama mkwe wako, mimi nataka nimuoe.
We mzee, nahisi una matatizo kichwani. Mimi au nikutafutie, yani nikienda ni kwa mama mkwe nikupelekea taarifa za
Binti yangu, vipi?
Nina mazungumzo na wewe kidogo.
Siaona.
Mazungumzo gani?
Simama kidogo, nina mazungumzo na wewe. Mimi bwana nimekupenda, nikuoe. Sina sababu nyingine ya kuongea, nikuongopee, sijui nifanye nini, lakini moyo wangu unataka mimi tuwe pamoja, mimi na wewe.
Hivyo mzee una akili timamu kweli?
Mimi
Yaani ukijiangalia zinakutosha?
niko vizuri.
Hivi wewe, kwanza kuna siku ambayo nimekukumbuka, kuna siku ambayo nilikuwa natembea tu hivi nikawa nimekutana na kijana mmoja. Mimi simjui. Wewe ukaanza kudandia pale pale, oh, nyie mnaenda guest. Mimi naenda guest na nani? Alafu leo hii unataka kunioa. Zinakutosha kweli?
Nisikilize. Nisikilize vizuri. Siku ile mimi nilikuona, mimi nikakupenda, ila nilikuwa na wivu. Nilikuwa na wivu tu kwamba mimi nilifikiri kwamba huyo ndio anakutaka. Ndio mimi nikawa na wivu. Unajua shetani akikupanda mtu, yani umetaka mtu umuoe, shetani anakuwa ni kitu kingine.
Yaani we mzee, nimekuambia mara ya kwanza na mwisho, sihitaji kuolewa. Na sitataka kuolewa, naomba uachane na mimi kabisa. Tena ishia hapo hapo.
Nisikilize kwanza. Mama, hebu nisikilize. Nisikilize. Mimi bana nitajiua, nitajinyonga. Sikiliza. Hata taifa hili nitalitia hasara. Sawa? Nitalitia hasara hili taifa. We, mimi nakwambia nisikilize vizuri. Yaani utasikia msiba wangu. Taifa sasa ndisi litakao kulalamikia wewe. Hata polisi watakuja kwako, nitatoa maelezo yote. Haki ya Mungu Mimi jinsi ninavyokupenda mimi, alafu nikuache. Nakwambia ukweli. Sikuachi. Kama hivyo mimi nitajiua, utapata hasara. Mimi mtu wa kukataliwa. Hodi.
Karibu.
Haya, asante.
Haya, karibu. Nini tena?
Habari za hapa?
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama.
Haya, salama eh?
Salama. Una shida gani?
Shida siku ile si tuliongea na mimi na wewe. Sasa ikawa kwamba wewe ufikirie na mimi nitakuja kupata jibu langu. Kwa hiyo Nimefuatilia jibu langu ili sisi ahadi yetu ya kuoana tuitimize.
Hivyo mzee una shida gani? Nakuuliza tu kwanza una shida gani? Hivyo hujui kukataliwa? Nishakwambia hivi, sikuhitaji. Wewe huwezi kunioa mimi hata iweje. Nishakwambia.
Lakini ile ni ombi la kuoana.
Nikwambie kitu, ulikuja siku zile nikakukata. Leo tena umerudi. Sasa nikwambie kitu mzee, hebu kwanza ujitambue. Una matatizo gani? Mpaka umetoka kote. Ina maana mwanamke uliona nani mimi tu. Na kila siku unaning'ang'ania. Yaani nikwambie kitu mzee. Naomba uniondoke hapa nyumbani kabisa. Tena usirudie tena siku nyingine.
Umeona sasa baby?
Ndio, umeona.
Mimi ndio nakaa hapa.
Pazuri.
Mjengo wangu ndio huu hapa.
Sawa sawa.
Sasa yani naona hata aibu kwamba nina mjengo mkali. Kuna kila kitu kipo. Naona hata aibu. Kwanza kukaa tu na mjengo kama huu hujaoa hata kwenyewe ni dhambi.
Sasa mimi si ndio nimepatikana sasa?
Sasa si ndio hivyo mimi nilikuwa nakuhangaikia.
Haki ya Mungu, nitembee uyaone. Nimetoka kote ngaje kakutana. Hatari.
Ndio hivyo.
Nimefurahi sana.
Yaani hata nikitaka kuondoka, yani napata shida sana mpaka nitafute mlinzi wa kulinda nyumba ndio niondoke.
Sasa mlinzi si ndio mimi sasa?
Si ndio maana haya.
Yaani baba hata ukiondoka, hamna shida kabisa. Yaani maisha mazuri kabisa.
Si unaona? Sasa nitaka tuingie kidogo hata tupike chakula kidogo, nikupikie chakula cha kwangu kione sasa jinsi vilivyo utamu.
Yaani nami ningefurahi. Ningefurahi sana.
Ungefurahi. Wewe umeanza wewe. Kutoka kule umenitoa mkuku mkuku kule unasema mwijukuu wangu niende nikamwangalia si na nini na nini. Kweli.
Sasa mjukuu si ameenda na mama yake.
Sasa tukikaa humu utaanza tu mambo yako, bora uende tu kwanza ukamwone, siku nyingine tutakuja sasa kukaa.
Wamenipigia simu, wakaniambia kwamba mama tumesharudi. Kwa hiyo na mimi ni uwezekano wa kukaa kaa upo.
Wewe bwana, wewe huwezi kukaa. Sasa wewe fanya hivi.
Sawa.
Wewe ngoja tu nikupe nauli la 200,000, mambo mengine utajua wewe mwenyewe kule. Si ndio?
Wewe acha tu, acha. Mimi nauli ninayo. Shida hela yani sio kivile, nauli ninayo sana. Hamna shida. Basi kama ni hivyo kwa sababu nimeshapajua, basi ngoja niende, tutawasiliana zaidi. Nitakuja siku nyingine tutakaa siku ambayo haina sababu.
Hapana. Ila mimi kubai nauli kwanza nikupe uende nazo.
Hapana, hapana. Kama ni pesa ninazo.
Sasa sikiliza nikwambie. Chukua hata 200,000, hata 150,000 basi.
Bye. Mimi tatizo si pesa, pesa ninazo. Nitakwambia. Bye. Kesho tena eh?
Haya baby. Ehe. Haya baadaye. Yaani mimi mzee wa kuongeza sifuri. Yaani hapa hivi angekubali kweli kwamba achukue hela, mimi ningefanyaje? Hela yenyewe sijui iko wapi. Simba wangu huyu. Amebaki. Yaani hapa nimeongeza sifuri tu nikasema 200,000. Lakini mzee wa kuongeza sifuri watanikoma. Hela yangu hapa sasa nitakunywa hata soda baba. Hivi ni ngoja niende.